Mtazamaji, wanasema mtu yeyote ambaye angependa kuishi vizuri hapa duniani, yani lazima kila mara ajikumbushe safari yake ya kesho. Yani unaambiwa ili uishi vizuri hapa duniani lazima uunyime moyo wako kupenda vile vitu vizuri. Ukiwa kila siku wauridhisha moyo wako ama waridhisha nafsi yako, basi bila shaka jua kwamba wewe haujafuata njia sawa. Maana kawaida na tamaduni ya nafsi zetu ama mioyo yetu inapenda yale ambayo hayajaamrishwa katika vitabu vyetu vitakatifu. Kwa ukiwa mtu ambaye mwepesi wa kuridhisha nafsi yako, jua kwamba unaenda makosa. Lakini ukiwa mtu ambaye umepewa busara na hekima ya kupinga nafsi yako, utakuwa unaenda katika njia ambayo ni ya sawa. Unajua, unajiuliza mbona Rashid anasema hivi? Anasema hivi kwa sababu ya kile ambacho kiko mbele yetu. Hapa kuna ndugu yangu Ersi Somoe Abdalla. Mzee wangu amefanya hii kazi kwa miaka mirefu sana. Hichi ni kitanda cha Mwakisu ambacho kinaenziwa sana hapa hususan katika jamii ya Wapwani. Ni kitanda ukikiangalia kwa mbali unaona kwamba si madhubuti, lakini madhubuti. Lakini kitanda hiki kina historia mbili. Wakilalia katika uhai wako na umauti ukikupata, utalazwa hapa, utaoshewa hapa, na baadaye hii mikeka iliyo hapa itakufunika wakati ushafungwa sanda na baadaye ukazikwe. Hilo lipo kwa Waislamu hususan wale ambao wametoka katika maeneo ya pwani hii. Kwa hiyo ni kitanda ambacho kitakustiri hapa katika uhai wako na kitakustiri siku ya umauti wako kabla kwenda katika nyumba yako ya milele. Na acha nizungumze naye hapa ndugu yangu Ersi Aheri kumradhi Somoe Barua. Hii kazi ya kitanda cha Mwakisu ulianza kwa miaka mingapi? Na kama kumekuwa na utofauti, manake mambo yamebadilika kadri maisha yanavyosonga, usasa umeingia, mbona bado unaenzi kutengeza hivi vitanda vya Mwakisu?
Hizi vitanda tumeanza ikiwa na miaka 40 mpaka leo, na tulifundisha kwa wazazi wetu, kina mababu waliokufa ndio walitufundisha hivi vitu, na mababa pia wakatufundisha, kwa sababu hii ni utamaduni, akatuambia msiache, muendelee nao. Hata sisi tukiwa kama tutafariki, nyinyi mwe mnaendelea na utamaduni, kwa sababu ni nyumba, kitanda ambacho tunaweza kukaa nacho
Naomba ukae chini mzee wangu kwa heshima yako.
na tuweza kuzaliwa hapa. Zamani ukifanywa harusi kitanda, alikuwa hakuna mbao zamani, mababu na mababu.
Aha.
Kitanda cha harusi niko ni hiki, na ukizaliwa hapa na ukifa mwisho wake unakuja hapa hapa
Hapa hapa. Yaani wasema hii birthday hapo, honeymoon hapo, ukifa hapo.
hapo. Zamani kwa hakuna vitanda za mbao, mababu zetu. Hii kitanda tunaanzia makarne na makarne, si leo. Hii vitanda za mbao zilikuja hivi juzi juzi baada ya utawala wa Kenya wa rais.
Aha.
Unaona? Rais yani ndio alileta hizi, lakini wakati walikuwa utawala wa koloni walikuwa hakuna hizi vitanda. Utawala kutoka rais wa Kenya wa Afrika wakati kutoka Kenyatta, ndio baadaye sasa mambo ikaja nini? Ikabadilika. Sasa kitanda ni cha mbao, unalipia 400,000, 500,000, lakini hiyo pia haikufai. Mwisho wake unakuja kitanda cha Mwakisu, kwa sababu ukiwa mgonjwa unaletwa hapa. Unaona? Ukifa unaletwa hapa, ndio unakafaniwa hapo kila kitu, unatoa kwenye sanda, unapeleka nyumba yako ya milele ni milele. Sawa.
Na ukiangalia labda pengine kwa haraka haraka mtu akiona kwamba ni kitanda ambacho ni cha kawaida tu, bado tuambie changamoto za kutengeza kitanda hiki ni zipi? Maana kwa mnasema kwamba hata mimi naweza tengeza Mwakisu. Je, ni rahisi kweli kama inavyoonekana ama sio rahisi?
Si rahisi kutengeneza Mwakisu. Mtu akiona mimi naweza kutengeneza, ina kazi. Kusubua hizi madini tini, miguu yake, kutengeneza ile nini yake za kufungia ile kitanda inaweza kuchukua siku 4 au 5 mpaka kutengeneza kumaliza. Kuna utaratibu wake mpaka utumie.
Na ili uweze kutengeza Mwakisu lazima pia ujue kusuka na ujue ama kuna mtu tofauti anakusukia alafu wewe unatengeza hivi na baadaye mnakuja kuunganisha.
Kuna wengine hawajui kusuka, anajua kutengeneza. Waweza kupelekea mtu ambaye anajua kusuka ndio akasuka.
Naam. Hiki Mwakisu sasa nataka ninunulie mtu mimi niondoke nacho hichi kitanda cha Mwakisu. Huwa gharama yake umeweza kutumia utakiuza kwa pesa ngapi?
Gharama yake kama kutengeza mpaka kupeka usitu naweza kutumia kama 5,000 kama hata haraka haraka. Sawa.
Kwa ukikiuza ukiuza kwa 5,000 ama ukiuza pesa ngapi?
5,000 kutaka kuuza
Utakuuza. Na kwa siku utatengeza vitanda vingapi wewe?
kwa siku. Kama ukikaa vile miti uko nao za kutengeneza vitanda viwili au vitatu.
Vitanda viwili au vitatu. Naam, shukrani sana. Hii ni kazi ambayo umeifanya umesema kwa miaka 40 kwa hivi sasa.
Miaka 40
Na imekusomeshea, imekulisha, imekuvisha.
imenifanya kila kitu, isipokuwa tu hatuyapota wale wafadhili watusukume na sisi tupate kuendelea, biashara yetu ipanuke.
Aha. Wewe unasema kwamba familia yako imetengezwa kwa mwakisu, umewaza na kitanda hiki hiki
Hiki na mmewalea hiki na mmewasomesha hiki kitanda cha Mwakisu kiko madhubuti.
kiko madhubuti.
Ni kitanda ambacho kutoka makarne ya mababu zetu kutoka leo. Unaona mpaka tumekuja sisi. Karne ya ngapi?
Mzee wangu anaitwa Hersi Heri, kumradhi, Heri anavyosema, anasema hapa ndipo ambapo ameitengezea familia yake kwa miaka yake ya 40 amekitengeza, na anawaenzi tu watu ambao wanaishi, licha kwamba kuna usasa, kuna utandawazi, lakini tujifundishe kuenzi mila zetu, tununue vitanda vya mwakisu. Ni vitanda muhimu sana, na pia safari yetu ya mwisho kwa wale Waislamu hususan katika maeneo ya pwani hii watastiriwa hapa kabla ya kuoshwa, kukafiniwa na baadaye kwenda kuzikwa hapa. Naona pia kina mama zangu wanasuka. Nimeona kikoto mojawapo kwamba kama kwa wale watu ambao washapita madrasa, hiki kile najua Dida pia ashakitumikia hiki ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatumiwa nidhamu. Nidhamu hii inasaidia sana. Nairobi mkasema nyaunyo, lakini hii ni ya ukindu ama miao, wakati mwingine inatengezwa ili kuwaonya watoto ambao wakati mwingine ni watundu ama sio wasikivu. Kwa hiyo hutumika sana madrasa, lakini siku hizi pia watu wanajinunulia wakiweka nyumbani. Hii ukitolewa shati vikiingia vizuri mgongoni, kesho urudie makosa uliweza kuyafanya. Na hapa naona dada zangu wanafanya hii kazi na watoto. Na hapa pia kuna labda pengine kwa dakika moja tu tuambie jina lako na utuambie unafanya nini.
Kwa majina naitwa Mwanahaja Mohamed. Natengeneza watoto. Zamani sisi watoto walikuwa hatununui madukani. Kwa watoto wetu tukiwatengenezea hawa watoto. Na hivi vikoto. Watoto wetu adabu walikuwa tukiwatia kwa hivi vikoto. Ndio walikuwa wakijua kusoma. Sio kama sasa. Mtoto ukimrukia mzee usema simpeleki tena, lakini akipigwa hichi siku moja tu alikuwa akijua kusoma. Hii ndio kazi yangu
Na bila shaka nakumbuka siku tunatengeza watoto wale wa nyasi, tunang'oa nyasi alafu tunasuka, lakini naona kwamba sasa umekuja kitofauti ili mila zienziwe, watoto wacheze na wacheze michezo ambayo ni ya kimaadili.
ya kimaadili, ndio.
Naam, bila shaka umeweza kumsikia anasema hawa siku hizi akiguswa tu wazazi wanapiga kelele, lakini vikoto vikitembea vizuri watoto wanakuwa na maadili mema. Na wacha nije nikae hapa, anipe ruhusa nije nifaidike na dada zangu na mama zangu, ikiwa ni sehemu mojawapo ambao kuna aina tofauti tofauti ya misuko ya kofia. Na kwa kweli hizi kofia ghali, acha niombe kama malaika wema nimetembea nao, labda nikiondoka nitaambiwa Rashidi, beba unayoitaka. Kama malaika wema wako mbali itakuwa mtihani, lakini jina lako utuambie na utueleze hasa unafanya nini.
Kwa jina langu ni Halima Mohamed na kazi yangu ni ya utamaduni ya kushona kofia, na nimeshona kwa muda wa miaka 30 sasa hivi, na zina faida fulani kutusaidia kama sisi wamama, changamoto ya kusomesha watoto ikiwa wazee wamekufa, mababa watoto. Sasa sisi tunajitahidi kushona hizi kofia kupata biashara, kuendeleza maisha yetu. Na nimenukia na hii kazi, faida yake nimeiona ni nzuri ikiwa unaishikilia, kwa sababu hii kofia ya kushonwa na ile kofia iliyotoka sahii ya Wachina ina utofauti hii, kwa sababu ni utamaduni kwanza, na alafu hii ina uzuri wake kwamba ni kitu cha kudumu na hakiharibiki kwa muda mfupi, yani inachukua muda mrefu kwa sababu ni mashono ya kushona na mkono, si mashini kwamba itakuwa kwa muda kadhaa, mwaka mmoja hivi, lakini hii inaweza kuchukua hata miaka 50 kiasi kwamba mpaka iharibike iwe haina uzuri tena.
Kwa usichana wako, kukua kwako, wewe umekuwa tu wapambana na kuweza na hizi kofia.
Kwanza nikianza kuolewa kwa mume wa kwanza na nilipoanza kuwa sipata watoto, nilianza kushona hii kofia kwa usichana wangu mpaka nikawa na mzee wangu akanioa, alafu nimeendelea nao mpaka dakika hii. Mzee wangu alifariki kwa muda mrefu. Saa hii amin, saa hii ndo naendeleza na hii kazi mpaka dakika hii, na watoto wangu nimesomesha kutokana na hii kazi.
Sasa hebu tueleze kabisa, yani tunaanzaje anzaje, mfano mpaka tuione imefikia hapa katika ule mpangilio, unaanzaje mpaka ufike pale mahali? Maanake na sasa najua ndio waeka yale mapambo, sivyo? Hebu tueleze sasa, tupitishe hiyo njia ya kutengeneza hii.
Saa hii kuanzia nianze kuishona inachukua muda kama mwezi, na haiwezi kumalizika kwa uno mwezi, inachukua kama miezi 6 mpaka nimalize.
Kwa hiyo kofia moja hii inachukua miezi 6 kumaliza madoido.
Kwa umakinifu, sio ile kushona haraka haraka champarari. Ukiona shona iwe mzuri, Iwe zaidi kwa imara, unaweza kutoka muda miezi 6. Na kuuza kwako unaweza kuuza hata kwa 30,000.
Moja shilingi 30,000.
Na alafu pia mimi siko na oda moja, niko na kofia karibu tatu nazishona kwa wakati mmoja. Kwa sababu nikianza kuishona hii moja asubuhi mapema, jioni nashika nyingine. Alafu usiku pia na kesha usiku mpaka nilale kama saa 9. Asubuhi ndo napumzika kidogo kama masaa mawili hivi, alafu nianze tena. Kwa hivyo mimi kwa miezi 6 hiyo nina kofia tatu nishazimaliza.
Kwa hiyo hapa naona kwamba kuna tofauti tofauti, kuna moja na weusi, moja na weupe, moja, hebu tufahamu, moja ina kijani kwa mbali naona ni tofauti ya uzi, ni tofauti ya, hebu tufahamishe kwa
Kwa sababu kila tofauti si uzi, utofauti ni mshono. Unaweza shona tofauti ya kala, lakini hata kama mshono katika kushona kofia, kwa sababu bila kuwa hauna mshono mzuri, kofia haiwezi kuwa na kibali cha thamani.
hiyo mfano ukiangalia kama hii, ukiniwia radhi, ukiangalia kama hii ni tofauti, hii tofauti, hiyo tofauti. Na kwa hiyo anasema
Kwa sababu mshono tofauti na mtu mwingine.
unaposema mkono unamaanisha nini? Hebu tufahamishe.
Maanisha mshonaji. Mshonaji ni tofauti katika hizi kofia ambazo ziko hapa zote ambazo naziona. Sasa hapo kila kiwango cha kwa utofauti wake kuna na kiwango cha bei.
Kwa ile ya ghali zaidi
Ya ghali zaidi ikiwa imekuwa ghali ni 30,000. Lakini hapo unapoziona hizo ni katika 20 na kitu bei.
na wateja wapo wengi tu.
Wateja ni wengi sana, lakini kwa wakati hunu, mwaka hunu watu wanalia sana kwa biashara. Upande wa biashara kofia sasa hiyo naona kiwango chake kimeanguka sana chini. Hakuna uteja wa kununua. Kuanzia jana tuanzie hizi biashara hapa za culture, lakini hatujapata mteja hata mmoja kutu join na sisi kwa kofia moja. Kulingamana kunasema kuna shida kidogo ya uchumi.
Kwa hiyo unasema kwa miezi mitatu, kwa miezi 6 waweza kutengeza kofia tatu.
Ujuzi wangu na ule uharakati wangu na ile bidii zangu naweza kushona kofia tatu kwa miezi 6.
Sasa namaanisha kama mimi niko hapo kama mume wako nitabidi nivumilie, maanake muda mwingi wewe una kofia.
Kwa sababu hata unanijua kwamba mimi pia nakusaidia maisha pengine kwa sababu ya watoto, utabidi univumilie. Kwa sababu ni usaidizi kwako pia.
Kama wewe ambaye umenipa historia nzuri kwamba usichana wako Mungu akakujalia barafu yako ya moyo mpaka akaondoka, tumwombe mahali alipo, umefanya hii kazi unajivunia na inakusaidia familia. Kwa wale dada zangu mimi ama dada zetu ambao wanatazama ambao wao wanataka zile za haraka, pesa za haraka, wanakuta kwamba siwezi fanya kazi kama hii, unaweza waelimisha vipi?
Hiyo ni rahisi kwa sababu siku hizi kuna biashara tofauti. Kuna hizi biashara ndogo ndogo. Unaweza tengeza mabuyu, njugu. Mimi hata nikiwa na nafasi kwamba kazi yangu nimemaliza, natengeneza njugu kwa siku napata shilingi 1000. Hata mimi nimewaelimisha pia wafanye zile biashara ndogo ndogo, wawe mchana kutwa na biashara zao pwani barabarani hivi. Unaweza uza pia hata ukiona shona shona. Mteja akija unamuuzia, alafu unaendelea na kazi yako. Na hizi biashara ndogo hata zinashinda kulipa hii kofia ambayo unashona kwa miezi 6. Ukijulia kufanya na bidii zako, zinaweza kukulisha, unaweza kuvaa hata mavazi harusini, unaweza hata kulipa nyumba bei ya mwezi, unaweza hata kununua mavazi yako pia we mwenyewe bila kumtemegea bwana.
Na sasa unisaidie kitu kimoja, unielimishe kwa lugha kama maana ukiangalia Dida, unaweza kuangalia dada zangu wale mama zangu, kila mtu ana kofia yake anashuka, lakini ukiangalia kwa kifupi ni kwamba iko tofauti. Sijui kama umenielewa dadangu, iko tofauti. Naona hizi rangi
Kwa sababu mara nyingine hizi rangi ni kujitolea,
ni uzi ama nini hizi rangi?
ni uzi tofauti, ni kama nguo, kama hizi nguo zenu siku hizi mmekuwa si nyeupe tena.
Uzi tofauti.
Zamani ilikuwa ni karibu zote nyeupe, lakini sasa tunawaona kwamba kila siku mnabadilisha mavazi ya kala. Vazi ni lile lile, lakini utofauti wa nguo kala. Kama sasa hii kuna nguo blue light, watu wanatafuta kofia rangi ya blue light, rangi ya jivu, unatafuta kofia jivu kama matching ya matching na ile nguo.
So na wewe unahakikisha kwamba una uzi
Ndio maana sisi tukabadilisha hizi kofia uzi tofauti sasa hivi. Lakini zamani tulikuwa tuna kala ni mbili tu, ya rangi ya cream na rangi ya chai. Ndio tulikuwa tunashona hizo kofia zamani za kwanza. Lakini sasa tumebadilisha nyuzi kulingana na tumeona mavazi pia tumebadilisha.
unaweza kubadilika. Naam, kwa ile kofia ya ghali sana ambayo ushawahi kuiuza wewe kwa miaka yako 30, ile ambayo ulikwenda ukaenda chooni ukacheka ukasema Mwenyezi Mungu asante, uliuza pesa ngapi?
Kuna siku nimeuza kofia tatu kwa pamoja nikapata 90,000 kupungua laki. Na nilishika kwa mteja huyo, alinipa oda kwa sababu alikuwa anaenda nje na alikuwa na marafiki zake, alikuwa atakuwafanya surprise zadi na alikuwa anapendezwa sana.
Na mavazi hii ya kofia. Sasa akanipa hiyo order nikamshonea na akanilipa cash.
Naam. Kwa hiyo kwa gharama ya kutengeza kofia moja umeuza 30,000, gharama yake mpaka uiuze 30,000 wewe gharama yake
Gharama yake ni naweza kumaliza kuanzia material yake ya kushonea mpaka hii mshadhari wake ambao hujatoa vito. Kwa saa hii tunauziwa 3,000 ikiwa mshadhari mzuri ambao utakushona kofia ya maua mazuri ni 3,000. Mpaka kumaliza unaweza maliza 3,500.
Mimi ndio nayo nimegonga ndipo ama bado? Ningekuja kwako ungepata kofia nzuri. Hii ndio vaa mimi.
Kabisa. Kama hiyo nguo yako sasa ukivaa nikubadilishia hiyo uchukue ile nyingine. Uzidi kupendeza.
Semi kitu na mimi nasema hongera sana, maana kina mama ambao wanafanya hii kazi kwa moyo wao wote na inawasaidia familia zao.
Mimi nimebarikiwa alhamdulillah, nimekusanya hizo pesa kiasi ya muda mwaka mmoja na nikanunua plot yangu mwenyewe na nikajenga. Sasa hivi niko na nyumba yangu mwenyewe na biashara ni ya kofia.
Seme kitu, nafikiri umeweza kusikia kwamba ni biashara ambayo imeweza kumpa kipato kizuri mpaka akanunua shamba lake akajenga nyumba na anakaa pale ndani. Na sio yeye peke yake, kuna wengine ambao wanafanya hizi kazi na zinawasaidia kuendeleza familia zao na maisha yao, na ni za kiasili, maana sio za kwenda kushonwa na mashine hizi, ni za mkono. Labda pengine nitakuacha nikuangalie tunapoendelea, mpiga picha wangu Dida aone. Mimi nitazunguka alafu nitarudi, lakini unajua sitaki kubageni hewani. Unajua tuko moja kwa moja kwa runinga Citizen. Sitaki ni bageni aseme Rashida na bageni, lakini nitarudi. Nichukue moja, lakini hapo kwa 30 utapunguza kidogo, lakini tutazungumza baadaye. Lakini kwa sasa hivi tuoneshe watazamaji kwamba huu ndio utamaduni ambao uko Amu. Dada zangu, mama zangu wakifanya hii kazi, kazi nzuri tu sana, kazi nzuri tu sana yenye manufaa kwao, na pia vile vile inatupa wazee heshima kuzivaa hizi kofia. Manake sio tu kwamba wanazivaa kwenda katika ibada, lakini siku hizi pia imekuwa ni mtindo, ingekuwa ni mtindo kuweza kuzungumza nayo. Kwa hiyo acha mimi nizunguke mbele afu nitakuja tupige bei.
Asante. Karibu.
Nitakuja na dua angalau nipunguzie punguzie inshallah. Na mtazamaji, tukiendelea na hali ilivyo, mpiga picha wangu naona hapa pia kuna watu wengi tu wageni ambao washakuja. Na hapa kuna wanaochorwa, wanaopakwa, wazachagua ukasema aliyepakwa piko, kuna hina, kuna nini. Naona kila mtu anajipepea hapa. Hapa pengine tuweze kuzungumza kwa wale ambao tumeweza kukutana nao mmoja baada ya mwingine, nini ambacho kimeendelea na kwa nini umechagua ulichofanyiwa. Kwa majina yako kwanza.
Kwa majina naitwa Bridget, tuko Lamu for Lamu Festival and unajua tukija kwa Waswahili lazima tufanye mambo kama Uswahilini ama, so piko is like one of culture huku Lamu, ndo tumesema tupakwe piko.
Na tangu uje unazungumzaje kuhusu utamaduni wa Lamu? Kwa sababu najua kwamba ni moja ya tamaduni ambayo ipo katika pwani. Nini unaona kwamba kiko tofauti na mila zingine ama hata mila za kwenu nyumbani?
Tofauti ni watu wa Lamu wameweza bado kuweka hizo utamaduni zao, like inaitwaje, najaribu kuongea Kiswahili ni blend, but yeah, wame maintain hizo value zao za utamaduni. I think that's what makes it special, and the fact that ni festival ya, is it 22nd ama 24th? Yeah, 26th, but the more inaendelea the more inapata traction, so I think it's a good thing. Yeah.
Kwa hiyo wewe uzikosi za Lamu, lazima uwepo huo.
Ai yangu ya mara kwanza.
Mara kwanza.
Yeah, this is the first time and I'm really impressed, so definitely lazima nitakuwa huku the next one.
Naam, kwa hiyo umetembea sasa hivi umechorwa. Ni vitu gani ambavyo umefanya leo ambavyo viatu ulikuwa ndio ulivyovaa leo ama pia umenunua huku?
Viatu nimenunua huku, kuchorwa nimechorwa huku, tumenunua nguo, like everything just to do with the culture, just promoting the culture and tradition of Lamu.
Naam, bila shaka huyo Bridget anasema kwamba yuko Lamu mara yake ya kwanza na ajutii kufika, maana anafurahia. Dada yangu una barakoa, lakini ningependa pia uniambie, hii ni piko hii yako, sio?
Yeah, hii ni piko.
Niambie kwa nini umeamua upendeze namna hii?
So nimekuja hii culture, actually nimetoka Tana River. So nimeona watu wanachora, it looks cute. Yeah, nikasema acha nione.
Sasa kwa hiyo kutoka Tana River, hii ni mara yako ya kwanza kuja Lamu ama ushawahi kuja?
It's my first time.
The experience? How is the experience?
Amazing.
Amazing.
Yeah, I enjoyed.
Seme kitu anasema the experience is amazing. Wacha nipite huku bila odi, nije nipate dada zangu ambao Dida wanaifanya hii kazi baada Ya ndugu zetu kumiminika. Labda pengine mtaniwia radhi, sitaki kuwasimamisha kwa kazi yenu, lakini tujue majina yenu, hii kazi mnaifanya wapi na mnawaambiaje wale watalii ambao wanafika hapa?
Kwa majina naitwa Fatima Mbarahaji Athman, ni mkazi wa Lamu, na hii mambo ya kuchora ni utamaduni wetu, ni urembo wa wanawake sana sana. Kukitokea maharusi, kukitokea kama masherehe kama hivi culture mfungo sita, ndo wanawake wenyewe wapenda kujirembeza rembeza, na mara nyingine pia waweza kumchorea mzee wako nyumbani.
Wasisitizie sana ya kumchorea mzee wako nyumbani. Wengi wanachora kama wanaenda kwenye shughuli, wasisitizie umuhimu wa kuchora nyumbani.
Wengi lakini wenye yani tuko wingi wingi ambao saa nyingine hata wazee wetu hatuwachorei. Kama hii masherehe kama culture, ukimuona kila mmoja utamuona, yani uko ni harusi saa nyingine mpaka harusi. Na 10 kwa mmoja pia ambao unamchorea mume wake.
Na maua sasa, maanake naona amekupa mkono, amechagua maua, amekwambia nataka maua fulani, ama ni wewe mwenyewe tu?
Mimi mwenyewe nimemtia maua yangu mwenyewe ya kuniambia.
Kuna kitu nitakuuliza swali moja. Zamani kwa kuna yale maua ya kubandika, sio? Sasa hivi wewe unatumia tu ubunifu wako wa mkono.
Sasa hii ndio yako maua ya kubandika. Waweza bandika karatasi yako alafu katia hii na juu yake. Sawa?
Kwa hiyo wewe unasema kwamba hii ndio asili, kwa watu wakae kwa hii.
Yani utamaduni wetu ni huu. Urembo, kumchorea mzee, kumchorea harusi, sherehe, nini nini hivyo yani.
Sawa sawa. Na anayechorwa naye umemchorea mzee na wewe ama ni
Sherehe ya culture, mzee, zote ndani yake. Na
Na unasemaje? Maanake ungekuwa na uwezo labda wa kufanya vitu ambavyo vinakwenda kwa kisasa, lakini umeamua kuweza kutumia hina na piko ambao ni asili yetu. Kwa nini waenzi hii tamaduni ama huu urembo ambao ndio asili yetu kama wapwani?
manake the latest generation, ile Gen Z, wengi wao wamekuja kwa zile vitu ambazo ziko modernized, lakini sasa tukifanya hivi wajua kuna ile culture kuanzia kule mwanzoni ili isipotee.
Kabisa.
Naam.
Na bila shaka, na nisipomzungumzia dada yangu atanichukulia vibaya, japo anisalimie salamu tu kwa watazamaji na useme kazi yako hii wawaambiaje, wanaweza kupata wapi mbali na hapa wakati wataka kuwachora?
Kwa majina naitwa Khadija Swale, ni mkazi wa kaunti ya Lamu. Karibuni sana wageni, muchore hina, mupendeze. Utamaduni wetu wa Kilamu ndio huo, hina. Karibuni sana, muchore mabwana zenu. Shukran.
Sawa sawa. Naam, bila shaka nafikiri umeweza kupata kuona jinsi watalii wa ndani ya nchi na nje ya nchi pia vile vile wanavyokuwa wanapata fursa ya kuchorwa hina na piko. Ukiangalia usafiri huu Dida, bado punda wanaendeleza na usafiri wa kubeba, shukran sana, wa kubeba matunda na nini, ndio mojawapo ya usafiri ambao unaenziwa sana katika maeneo haya Amu. Mtazamaji, na tuna mengi ambayo tutakuwa bado tunaendelea kukufahamisha katika siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Bila shaka baadaye itakuwa ndugu zetu wanamiminika katika sala ya Ijumaa, na wale watalii wamepewa fursa watembee, wale vyakula waonje mapochopocho, na pia vile vile waangalie sana yanaendelea kule baharini, maana kuna mashindano pia vile vile baada ya muda usiokuwa mrefu ya mitumbwi kutakuwa na mashindano ya majahazi, na kwa hiyo hayo ndio hapo yanasubiriwa baadaye. Nachukua mapumziko mafupi tukufahamishe baadhi ya taarifa zetu, lakini tukirudi bado tutakuonesha mengi katika kaunti ya Amu.